Naam, ni juma jengine jema ambapo tunakutana tena kwenye taarifa za jukwaa la KTN. Natumai kwamba wikendi yako imekuwa njema. Karibu sana. Tukupashe na yanayojiri humo nchini. Kesho ni sikukuu Kenya inapoadhimisha takriban miaka 60 ya uhuru. Wewe una lipi la kujivunia miaka 60 baadaye? Ni sherehe kuu ambazo zitaadhimishwa kesho katika uga wa Uhuru hapa jijini Nairobi. Tunatarajia rais ataongoza hafla hiyo. Matayarisho, maandalizi yamefikia kileleni, lakini una lipi la kujivunia miaka 60 baadaye? Vile vile hali ilivyo nchini, unatarajia rais azungumzie mambo yepi hapo kesho? Mambo ambayo yamekuwa yakijadiliwa pakubwa ni kuhusiana na uchumi wa taifa. Hapo jana alipokuwa akihutubu pamoja na naibu wake, walisema waliopata uchumi ulikuwa umedorora kiasi cha haja, alafu wakaingilia kati, na ama kweli Mungu alijua kwamba tunahitaji uongozi wao katika kunusuru taifa, na nukuu yale ambayo waliyasema. Labda kwanza kidogo, kabla nikutambulisha kwa mgeni, tusikize kauli aliyoitoa naibu rais Rigathi Gachagua hapo jana kuhusu hali ya uchumi nchini. Kauli hiyo baadaye, lakini walikuwa wakihutubu wakisema kwamba waliupata uchumi wa taifa ukiwa katika hali mbaya zaidi, na wamefanya hima kunusuru hali ya uchumi. Nikutambulishe kwa mmoja kati ya wageni wawili ambao tutakuwa nao hii leo. Tuko naye Dennis Nthumbi ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi. Karibu sana na asante sana kwa kuwa katika studio zetu hii leo.
Asante sana Zubeda. Asante, nashukuru.
Tutakuwa tukiungana na mgeni mwingine muda usiokuwa mrefu ambaye ni Julius Ruto, mbunge wa Kesses, atakuwa pia anaungana nasi. Karibu katika studio zetu.
Asante.
Una miaka mingapi? Najua si rahisi kuuliza mtu ana miaka mingapi.
Umri umekomaa, wacha tuseme tu hivyo.
Miaka 60 baadaye, unajivunia nini kama Mkenya?
Zubeda, nimetembea kidogo katika nchi za Kiafrika na kusema kweli, Kenya ni nchi ambayo ukirudi nyumbani unajivunia. Ni nchi ambayo demokrasia tuko sawa. Ni nchi ambayo maendeleo pia kulingana na nchi zingine Kiafrika. Nilifika tu jana na nilitembea katika nchi nne katika Afrika na kusema kweli nilikuwa natamani kurudi nyumbani. Mahali ambapo development yetu si mbaya sana, lakini ni ukweli kwamba miaka 60 wakati ambapo tulichukua uongozi, nafsi ya kujiongoza, kuna masuala ambayo lazima tuongee, na ni masuala ambayo ni machungu, ni masuala ambayo yanatatiza Wakenya bado, na ni masuala ambayo hayafai yatutatize. Na hayo masuala lazima tuyasuluhishe sisi Wakenya. Hakuna mtu mwingine atatoka nje azisuluhishe hizo. Kwa hivyo kulinganisha Kenya na nchi zingine ambazo ni nchi ambazo hazijawahi tawaliwa, kama ndugu zetu Ethiopia, you know, their debt profile, they're almost defaulting, lakini si Mungu anatuongoza bado. Kwa hivyo na mimi napenda Afrika nchi zote, na ningependa Afrika kila nchi iwe na nguvu, lakini kusema kweli Kenya ni nchi ambayo Mungu ametusaidia sana, na ni nchi ambayo even in terms of development, ukiangalia sekta zote hatujazoroteka sana. Tuko mahali ambapo tuko na nguvu kiasi ya kujivunia. Na mimi nikitoka katika familia ambayo babu alikuwa babu Maumau halisi, babu ule hata mwenye nimezaliwa, unajua Kiafrika unazaliwa kulingana na mtu ni mtu ambaye niko sensitive kidogo kulingana na quality ya uongozi ambao uko katika nchi na improvements ambazo inafaa tufanye.
Lakini kuna wengi wanahisi kwamba Ulipozungumza kuhusu kuzoroteka, wengi wanahisi kwamba ndio tulikuwa tumepiga hatua nyingi kama taifa, lakini sasa hivi hususan kutokana na masuala ya ufisadi, uchumi wa taifa unadorora, na ni hali ambayo si ya kujivunia hata kidogo. Hisia zako ni zipi kuhusu hilo?
Ufisadi ni donda ndugu, sijui kama hiyo ni Kiswahili sanifu, na jambo ambalo limetudhuru sana ni greed. Sijui greed inaitwaje Kiswahili, tamaa.
Tamaa.
Na hiyo ndio kitu ambayo rais lazima adili nayo kabisa. Tunasema uchumi Amerika imesitishwa na mambo matatu. Mambo matatu, hao mambo matatu ni you are fired.
Tukiwa nchi ambayo kufuta mtu kazi ni ngumu, kupunish wafisadi ni ngumu. Ukiona mtu mkubwa yuko na ofisi kubwa ambaye tunajua ni mwizi na ameiba, you understand, kumtoa ofisi ni ngumu. Kufuta kazi polisi ambaye ni mfisadi ni ngumu, anaenda kotini anarudishwa. Ili taifa, uchumi ama ufisadi umepata nguvu zaidi, kwa sababu pia rais mwenyewe anajipata saa zingine hana nguvu ya kufuta kazi saa zingine. Kwa hivyo mambo ya ufisadi ni mambo lazima tuongee na nguvu zaidi, kwa sababu shida ukiangalia legacy sana sana ambayo inatudhuru Kenya ni legacy ya ufisadi. Ukiangalia mambo ya uchumi, pande zingine ambazo rais anaingia kwa ofisi anapanda, hakuna kitu cha kutawala, kwa sababu hizo vitu zimeenda kwa mifuko binafsi, watu binafsi ndio wanatawala nchi, uchumi unatawaliwa na watu binafsi kwa sababu wote ni wafisadi. Na kwa hivyo kama rais hataweza kupambana na uchumi, wakati vile tuliona Singapore wamepambana na ufisadi, sorry, kama rais hataweza kupambana na ufisadi vile tuliona Lee Kuan Yew alipambana na ufisadi, basi Kenya itabidi kwamba every election year tutakuwa tu tunaimba nyimbo na watu wengi hawatakuwa wanataka kupiga kura, kwa sababu watajua hali ya nchi haitabadilika vile wanategemea. Na wafisadi weko katika serikali zote, hiyo ni ukweli. Wanajificha katikati, serikali ikiingia ikipata nguvu. Na ukiangalia civil service ni the employees who serve all governments and corruption is in there. So lazima tuangalie jinsi ambavyo tutaweza kukata ufisadi kutoka nchi yetu na nguvu zote tunaweza.
Na tunapozungumza kuhusu hali ya uchumi humu nchini, endapo hali tuliyokuwayo sasa hivi imechangiwa na ufisadi au haswa ni mikakati ambayo inastahili kuwekwa haijawekwa ili kuimarisha hali ya uchumi, tupate kauli aliyoitoa hapo jana Naibu Rais Rigathi Gachagua. Walikuwa pamoja na rais wakihutubu kuhusu swala hilo. Walisema kwamba walipata taifa likiwa katika hali mbaya. Walilinganisha na walisema kwamba uchumi wa taifa ulikuwa katika hali mahututi na wameweka mikakati madhubuti kuweza kuimarisha hali. Tupate kauli ya Naibu Rais Rigathi Gachagua kuhusu swala hili.
Wana wagonjwa. Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani. Anaenda clinic, akikaa nyumbani akikunywa supu mpaka anakuwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani.
Umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali katika kunusuru na kuokoa uchumi wa taifa? Je, umeridhika na mikakati ambayo imewekwa na serikali? Kushiriki ni rahisi, tutumie ujumbe wako mfupi bila malipo. Nambari ni 22155. Wewe binafsi unahisi kweli kwamba mikakati imewekwa ya kuridhisha? Kabla hata tuangazie tulijipata vipi hapa, wewe binafsi unaridhika na mikakati inayowekwa na serikali katika kuimarisha uchumi wa taifa?
Jambo lazima tukubali ni kwamba mahali uchumi ya Kenya iko sasa ni legacy ya Jomo Kenyatta, legacy ya Moi, legacy ya Kibaki, legacy ya Uhuru season 1 and Uhuru season 2. Hayo ndio matunda ambayo tunavuna sasa hivi. Matunda ya Rais William Ruto tutaivuna miaka 10 ijayo. Ndio tutaweza kusikia kama uongozi wake ulitusaidia ama uongozi wake haukutusaidia. Miaka 60 ya uchumi, na uchumi wa Kenya bado hujapata nguvu. Hiyo ni legacy ya marais ambao walimtangulia, na hapa ndio tumefika. Na si legacy ya rais peke yake, ni legacy ya kila mwana Mkenya. Whether Wakenya wote tunaamini na ufisadi pia, kwa sababu ufisadi uko pia na Wakenya wa chini. Kwa sababu Mkenya akifanya makosa anafikiria nilipe polisi kidogo ama mimi mwenyewe niweze kwenda kotini ili niweze kujiwakilisha na niweze kulipa kwa makosa ambayo nimefanya. Kwa sababu lazima tujiulize kwamba tumekuwa Nchi ya wafisadi ama nchi ya watu ambao wanatekeleza ukweli. Kwa hivyo mahali uchumi yetu iko kwa sasa hivi, kuna zile ambazo tunaita global shocks, mambo ambazo hayawezi tuzuia, lakini kuamini kwangu ni kuamini rais bado ana nguvu ya kutekeleza zaidi vita dhidi ya ufisadi.
Kwa hivyo wewe binafsi unapoangalia serikali zilizotangulia, kwa sababu wengi wanahisi kwamba badala ya kulalamika wangeweka mikakati ya kunusuru taifa, lakini wewe binafsi unasema kwamba ni hali ambayo wameirithi kutoka kwa serikali zilizotangulia. Na labda turejee nyuma, wengi walihisi kwamba hali ambayo Kibaki aliipata kutoka kwa rais wa pili wa taifa ilikuwa mbovu, lakini aliweka mikakati ambayo iliweza kunusuru taifa. Sasa hivi rais aliye mamlakani na naibu wake wamesema kwamba ni hali walioirithi kwa serikali iliyoondoka. Lakini je, kweli badala ya kulalamika wamedhihirisha ile nia na uwezo wa kuweza kuimarisha? Kwa sababu unaposema kwamba kwa mfano kwamba ni hali ambayo wameirithi kutoka serikali zilizotangulia, ni hali gani?
Ndio.
Na ni kwamba hawana uwezo wa kunusuru ile hali, namna ambavyo wengi walisema Kibaki aliweza kufanya.
Ni kweli ukiangalia, umeuliza swali nzuri. Ukiangalia term ya kwanza ya Kibaki, uchumi aliufufua 3 years after awe ndani, haikuwa mwaka mmoja. Na zile ambazo policies aliweka ndani ili uchumi uweze kufufuka, nchi karibu ipasuke katikati. Watu walimtukana wakamtusi, wakasema Kibaki anamaliza uchumi. Ukienda ufocus miaka 3 ya Kibaki, nchi haikuwa imefurahia. Lakini Kibaki alisimama na akasema mambo zingine lazima zitekelezwe. Aka revitalize KRA, collection of revenue, mambo zingine mingi na ile microeconomics, zile bodaboda, uchumi wa bodaboda, uchumi wa Uber, uchumi mingi uka spring up at that particular time. Na amini kwamba Rais Ruto ni mwanafunzi wa Kibakinomics, ama vile Kibaki alikuwa anafanya mambo ya uchumi na mambo ya biashara, na ameweka mikakati ambazo itaweza kutusaidia. Lakini kitu muhimu ni kama kila rais akiingia hataweza kuhukumu wafisadi, basi mikakati yote, kwa sababu kila kitu Kibaki alienda sasa hatuoni, na ni kwa sababu ya ufisadi. Kimani Ichung'wah alisema kwamba ataleta jopo la state capture, na ukiangalia ile report ya Transparency International, Transparency International ilisema kitu ya maana. Transparency International ilisema ufisadi wote mbaya Kenya ni ufisadi ambao unajificha nyuma ya rais. Na miaka mingi ya kuongea juu ya ufisadi Kenya ni kwa sababu ya presidential immunity. Na kwa hivyo rais lazima akubali kutekeleza vita dhidi ya ufisadi kwa wale ambao watajificha nyuma yake. Lazima aanze na serikali yake mwenyewe, na lazima pia akubali, hata kama akisema tutafunga Kenya miezi 4, lazima pia akubali kuhukumu wale ambao walikuwa na serikali iliyopita. Umeelewa? Si kuangalia kwamba utasema pengine tutakuwa na instability, pengine kutakuwa na mambo. Lile jopo la state capture ni jopo ambalo ni muhimu sana Kenya itekeleze. South Africa ilitekeleza, na South Africa tunaona uchumi wao walijua ukweli. Saa zingine hizi jopo zinatueleza ukweli, zinatueleza pesa inafichwa hapa na huyu ndio mfisadi. Zingine zimewekwa hapa na systems na strategies ambazo wanazifanya ni hivi na hivi na hivi. Lakini Zubeida, shida kubwa ya uchumi, kwa sababu growing an economy lazima wa Kenya au consumers wapate pesa ya kununua. Hiyo ni kitu moja. Number two, investor confidence. Investors, whether ni foreign direct investment ama ni wa Kenya, lazima mtu ambaye anaweka biashara yake ajue biashara yake haitachomeka after miaka 5. Na pia pale kwa tax regime lazima pia tuangalie kwa makinika, kwa sababu nimeona KRA leo imetupatia report na ikasema KRA has improved its collections by 15% na imehit 1 trillion mark. Lakini ukiangalia katika ile domestic market kuna statement ambayo wametupatia hapo. So we must be realistic about how to prop our economy going forward.
Lakini jambo ambalo naamini ni kwamba rais ameweka mikakati, na hiyo mikakati ni kuangalia how does Kenya produce on its own, kwa sababu shida kubwa ya uchumi na inflation ni kwamba utakuwa na pesa mingi but there are no products to buy. Some of those countries that I was traveling in, ukibadilisha dola 100 ya US na pesa zao, lazima utafute kamfuko kadogo. Pesa ni mingi, lakini ukienda kuitumia inanunua kitu ndogo. So you have a lot of money but the products that you buy are not enough. So kama nchi lazima tuanze kuproduce chakula yetu, lazima tu spur manufacturing. Katika ile project yake ya affordable housing, their jobs creation, and his idea is to spur manufacturing of misumari, milango, madirisha. Hii mikakati, kama hii mikakati italetwa chini na ufisadi, basi nchi yetu haiwezi endelea mbele, kwa sababu ufisadi ni kama ile mchwa ambayo unajenga nyumba na unajenga nyumba mzuri, lakini hiyo nyumba tu itakuliwa na mchwa. Kwa hivyo in the next 10 years hatutaweza kuona kwamba kuna nyumba ilijengwa, lakini hatutakosa kuambia Wakenya ama kuambiana ukweli kwamba kuna wale ambao ni ndugu zetu, tumetoka familia moja, lakini walipeleka nchi vibaya na mikakati imewekwa ya kusimamisha nchi, kwa sababu tena miaka 15 inayokuja tutakuwa tunaongea, hatujui Mungu atamsaidia kwamba apate nguvu. We will also be talking about the legacy of William Ruto. So we have to be honest, and I don't think it's complaining. I think it's saying the honest truth is that vile uchumi hiko sasa hivi ni legacy ya Uhuru Kenyatta.
Lakini ni miaka miwili tu, kwa mwaka wa pili, ni kitu ambacho bado kinastahili kuwa kinazungumzwa au ni kunastahili kuwa na mazungumzo endelevu ambayo yanaonyesha sasa ndio tulipata, lakini sasa hivi tumefanya hivi, tumefanya vile na kadhalika. Tuseme kwa mfano, umeorodhesha mambo kadhaa, umeorodhesha masuala ya ushuru, umetaja swala la uwekezaji, mazingira sawa kwa wawekezaji, kukabili ufisadi na masuala ya uzalishaji. Lakini kwa mfano tukiingia mwaka wa pili, kipi ambacho unaona kwamba mkakati upi kati ya hii ambao unaona kwamba inajitokeza hivi kwamba unaona hapa katika kipindi cha miezi kadhaa ijayo tutaanza kuona matunda yake? Kwa sababu ukitaja masuala ya ushuru, wengi wanahisi mkakati ambao unatumiwa hauzai matunda, kwa sababu sasa umeleta uoga kwa wananchi. Wengi sasa wanaogopa hata kufanya biashara, wanaogopa kununua, wanaogopa kwa sababu ushuru umekuwa wa juu sana. Je, kwanza kwa mfano swala hili la ushuru, unadhani mkakati ambao serikali inatumia unaleta manufaa au ndio utazorotesha uchumi hata zaidi?
Umeuliza jambo muhimu. Kitu cha kwanza ambacho tutaona rais ameweza kutekeleza ni cost of living. Ukweli ni kwamba unga umeenda chini. Nilikuwa katika nchi ambayo kwa sababu ile political food yetu hapa ambayo, you know when you say political food ni chakula ambayo inaleta hisia mingi sana. Hata kwa siasa hapa ni ugali. Ukiguza ugali ya Mkenya, umeguza kitu ambacho kitaleta changamoto kwa serikali. Na kwa hiyo nchi ile political food yao ni mchele, and it's a very serious issue. Kwa hivyo sasa kitu rais ameweza kutekeleza na imekuja chini na itaendelea kuja chini ni cost of flour. Na nafikiria jambo ambalo aliweza kufanya nzuri kabisa na Zambia walifanya ni lowering cost of fertilizer na subsidizing production as opposed to subsidize consumption. Nafikiria kwamba hilo ni jambo ambalo Wakenya watasikia kwamba imewapatia utulivu ama relief. Jambo la pili, serikali inaweka uzito kwa low cost housing, na hiyo low cost housing italeta kazi, na kuleta kazi kwamba pesa itacirculate chini na watu wataweza kupata pesa ya kutumia hapa na pale, na pia italeta manufacturing. I pray for the day kwamba sisi tutaweza kujitengezea bulbs, tutaweza kujitengezea misumari, tutaweza kujitengezea milango. Gari yangu ile napeleka mimi, Ni fundi ambaye hajawahi funzwa katika shule yoyote. Na nilimwambia ukiletewa Mercedes mpya 2024 utaweza kutengeza? Akasema ndio, na yuko na karibu vijana 100 chini yao. So we have a cottage industry that we can prop up, and I believe that is what the affordable housing is bringing on board. Walimu wameajiri wengi, hiyo bado ni pesa ambayo itacirculate chini. Lakini Zubeida, KRA imesema kwamba perhaps ile tax regime yetu ni tax ambayo ile domestic market lazima tuangalie mali ukifikisha ushuru mahali ambapo relief itakuja, na pia mahali ambapo rais pia najua anaangalia, ndio maana aliingia kwa ile G2G oil deal, ni cost ya mafuta, na amejaribu sana mpaka kueleza ile bodaboda sector wachukue electric bikes na mambo zingine mengi.
Kidogo nitakukatiza kwa sababu nataka kuelewa ni mkakati gani. Yaani unaona kile kitu ambacho kime stand out na labda ndio sababu kunatokea mianya mingi sana ya ufisadi na mafisadi. Kwa sababu unawekeza kwa hii, unawekeza kwa hii, unawekeza kwa hii, kwa hivyo hakuna uangalizi kufuatilia. Tuseme kwa mfano pesa zile ambazo wafanyabiashara wanatozwa ama wafanyakazi wanatozwa za ujenzi wa nyumba zinafuatiliwa vipi? Nani anazisimamia? Lakini upande mwingine tunaona ushuru umeongezwa kwa hii, ushuru umeongezwa kwa hii, nani anafuatilia? Mara tunavuka, kuna masuala ya uzalishaji, kuna masuala, kuna kuwa kwamba kuna miradi mingi tu ambayo inafanyika kwa wakati mmoja bila kuwa na mwongozo fulani kwamba kuna ufuatiliaji wa hii na kadhalika. Na ndio sababu nikapendekeza kwamba tuangalie moja kwa moja, tuone kwa mfano ushuru ambao unatozwa. Kuna ushuru kwa kila kitu ambacho
Si kwa kila kitu, kwa
nini ambacho unaweza nunua sasa hivi ambacho hakijatozwa ushuru, lakini kuna ule mkakati thabiti ambao unaonekana moja kwa moja kwamba tukitoza ushuru hii pesa inafanyia hii, pesa inaenda hapa, inafuatiliwa hivi, inasimamiwa hivi na kadhalika, ili Mkenya aone kweli kuna manufaa.
unajua Zubeida, kuna
Kwa sababu ukimuuliza Mkenya sasa hivi anasema ushuru wenyewe unakuja kumuumiza, kumkandamiza na sio kumfaidi. Na ndio tuangazie uchumi na ushuru kwa mfano kama jambo la kwanza.
Umeuliza jambo la maana kwa sababu nilianza kusema kwamba kitu cha kwanza kuna mwongozo thabiti. Na mwongozo thabiti ukiangalia katika ile cost of living, jambo kubwa ambalo lilikuwa limeletwa na jambo kubwa ambalo lilikuwa linatusumbua sisi wa Kenya ni cost of flour, ile bei ya chakula. Kusema kweli ni kwamba bei ya chakula imepungua. Bei ya chakula imepungua, hiyo ni ukweli. Na bei ya chakula ilipungua kivipi? Raisi alisubsidize mbolea. That is one thing that is a win and that is a current reality. Alichukua serikali wakati ambapo cost of living ilikuwa runaway, haingeshikwa na mtu, ilikuwa inatoka marathon na akaitem. Na kwa hivi sasa, na I believe tukienda ile harvest season nyingine na planting season nyingine, Mungu ametubariki na mvua. Hakukuwa kumenyesha miaka, tuliomba watu wakatuchekelea, lakini Mungu alileta mvua, fertilizer ikakuja ikakuwa subsidized, wakulima wamesaidiwa. Na kwa hivi sasa the first thing that Kenyans must celebrate is that the cost of living, especially food production, is going to be plenty in this country. There's a relief which we must acknowledge. And I believe that media walifanya hiyo process yote na waka acknowledge. There's a big wrestling match that was there initially. Jambo la pili ni education sector. Na aliweka jopo la kuangalia shida ya masomo na implementation of CBC ni nini. Report amepatiwa pale na anatekeleza, walimu wameandikwa kazi, na hiyo ni ukweli ambapo iko hapa. Low cost housing. There's a whole win on what he has done and jobs that he has employed. Maneno ni mingi Zubeida ambayo tunaweza ongea. Najua lile jambo ambalo linauma wa Kenya sana ni bei ya mafuta.
Shikilia. Tuingie madukani mtazamaji, tutakuwa tukirudi na mengi zaidi. Vile vile tutaungana na mgeni wetu ambaye ni mbunge wa Kesses, Julius Ruto, muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.